Future trade ni trade ambayo inakupa uhuru wa kuingia kwenye mikataba ya kufanya prediction ya price ya coin kwa baadaye, ndio maana inaitwa future. Kwa hiyo unaweza ukasema price itapanda au ukaingia kwenye contract ya kusema price itashuka. Kwa hiyo utakliki kwenye market hapa, then utakuja hapa kwenye future market, utachagua coin yako. Hizi ni list ya coin, lakini kwa size nitachagua hapa Bitcoin. Utakuja hapo utakliki kwenye trade. Kwa mfano umeshafanya analysis, trade indicator zote umetumia vizuri, unaona una predict kusema hii price hii hapa coin itapanda. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye price, sasa utasema utaandika hapa kwenye kiasi cha hela. Kwa mfano hapa sisi tuna dola 33, utaandika dola zote, dola ngapi? Dola 33. Hizi hapa dola ngapi? Dola 33. Kwa hapa na click kwenye size maximum, yani 100%. Alafu then hapa naweza nikasema take profit, kwa sababu kwamba baada ya kuingia sasa hii nichukue faida sehemu gani, naweza nikaseti au nikaacha. Then nina click buy. Sasa hapa inakata inaandika minimum quantity ni dola 114 na mimi nina dola 33. Aha, kwa hiyo inabidi nitafute mkopo. Mkopo kwenye Binance tunaita leverage. Leverage ni mkopo mara ngapi ya hela ambayo unayo, ni mara ngapi ya hela ambayo unayo. Kwa mfano sisi tuna dola 33. Naenda nitachagua leverage labda ya asilimia labda mara 5. Chague leverage ya mara 5 ya hela ambayo ninayo. Kwa mara 5 ya hela yangu nitakliki confirm. Mara 5 hela yangu ni ngapi? Ni 150. Kwa itakuwa ni mara 150. Kwa nikiklik nikiweka asilimia 100%, maana yake tayari hapa mimi ninaruhusiwa kuingia kwenye biashara ambayo mpaka hela kubwa kabisa ni 153, dola 153. Kwa nimepata profit. Sasa hii leverage inafanyaje? Hii price ikiwa inapanda kulingana na mimi ambavyo nimefanyaje, nimepredict, nitapata hela via kwa leverage kubwa. Ukiweka leverage kubwa sana utapata profit kubwa sana ndani ya muda mfupi, na kama ni loss utapata loss kubwa sana ndani ya muda mfupi. Yani price ikichange kidogo tu unapata loss kubwa. Kwa ni wewe unaweza ukachagua leverage kubwa au leverage ndogo. Kwa ni kama mkopo. Kishamaliza hapo na click buy. Sasa kumbuka sisi tumeseti limit kwenye market limit. Sisi tumesema tuingie kwenye market ikishafika 33 38 333. Huku sisi tunasubiria mpaka ifike hiyo hapo ndo tutaingia kwenye market. Kwa mfano hapa inakuja kwenye orders. Kama kwenye order utakaona hapa tumeingia kwenye entry price ya entry price ni 38 na size ni price ni 200 hii hapa, lakini ikishafika 38 333 sisi ndo tutaingia moja kwa moja kwenye nini? Kwenye trade. Kwa hiyo tukiingia kwenye trade moja kwa moja tutakuja nini? Kwenye itatoka hapa kwenye open position, I mean kwenye open order itakuja kwenye nini? Kwenye position, itakuwa ni position. Kwa hiyo unaweza ukaclick ni tunaweza tukaclick kwenye open order then tuta cancel hapa order. Alafu kitu kingine unaweza ukaingia kwenye market kwa kusema kwamba price itafanyeje? Itashuka. Kushuka maana yake nini? Kwa mfano hata saizi una laptop yako ambayo gharama yake hata tuashumu ni 900,000, lakini unajua kwa baadaye itashuka itafika hadi 200,000. Kwa hiyo unafanyeje? Unaenda unaiuza ile laptop kwa hiyo bei. Then unasubiria ikifika hapo muda, ikishuka bei mpaka hiyo hapo 100,000, ndio unaenda tena unainunua tena laptop yako kwa 100,000. Unaona kwa papo maana yake tayari unakuwa umeshapata faida hapa na then price imeshuka na umepata profit. Kwa kufanya hivyo sisi tuna dola 33, nitaenda kuchagua kwenye market. Kwa hiyo nitaingia kwenye market kulingana hapa, nikiliki kwenye market maana yake niingie kwenye trade kulingana na bei ya size ya hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaandika kiasi cha dola ambacho mimi nitasema nitumie dola zote 110 33,000, dola zote 33,000, ambapo dola 33,000 mimi haziniruhusu kuingia. Kwa ndo maana nimetumia leverage ya 5 ili iwe mara 5, maana yake itakuwa ni dola 153 hizi hapa, maana yake nimepata mkopo. Kwa hiyo nikipata profit baadaye, hiyo profit itakuja kwenye account yangu kulingana na calculation za leverage ambazo utakuja hapa kwenye calculator, utaangalia, utaklik, itafunguka calculator hivi, utaandika leverage hapo, utaangalia namna gani unapata profit na loss. Then baada ya kufanya hizo analysis, mimi nita click sell kusema ninafanyeje, nina short kusema nina predict kusema itashuka. Sasa kwa saizi kwa sababu nimeclick hapa kwenye market moja kwa moja, nitakuja kwenye position na nitakuwa tayari nimeshaingia kwenye trade automatically moja kwa moja. Saizi nipo kwenye trade kama unavyoona hapa. Sasa huku mbele unaona kwenye account margin ratio, hizi hapa ni asilimia kusema hatari ya wewe kutoka kwenye hapa trade. Kuna kitu kinaitwa margin call, yani margin ratio hapa. Unaona hapa kuna kitu kinaitwa margin call. Yani kwa mfano kuna account yako ya future una dola 33, afu hizo zote umeziweka. Ikifika 100 hapa, ikifika hii 100 maana yake dola zako zote zinapotea na hii biashara inajicancel moja kwa moja, maana yake umekuwa umeshapata loss. Ikiwa ndogo hivi maana yake upo kwenye position nzuri, market inaenda safi wala hakuna shida, hautoki, ni wewe tu utacancel. Lakini ikifika 100 maana yake ni danger na inakuwa na rangi nyekundu. Kwa hii kuepuka, hakikisha unaweka leverage nzuri. Mwingine anaweka mpaka leverage 100, lakini kama unaweka leverage 100 ni kitu kinaitwa scalping, yani ni kama wizi au kamari, kubahatisha. Kwa hii price inavyopanda unaweza ukaiacha hivi hivi kwa sababu ulisema price itashuka na unaona price inaenda tofauti, ni kulingana na wewe sasa. Kama unaona inazidi kwenda ovyo unaweza ukacancel. Kama unaona sawa unaweza ukafanyeje, ukaendelea.
Na trade yako. Kwa hapa mimi baada ya kufanya hivyo nitafanyaje? Nita cancel hapa kwenye nini? Kwenye close all position. Na click hapa kwenye close all position. Hata hivyo naona price inaenda tofauti na mimi ambavyo nimepredict. Nisema price itashuka, yenyewe inapanda, kwa na close confirm.